Planta media.
Ile iko mahakamani, kwa hiyo hatuwezi kuiongelea.
Asante sana kwa kufika hapa na pia kwa interview.
Bwana, nashukuru sana bro. Tuko pamoja sana bro. Amano.
Tumepata fursa ya kukutana na MC Pilipili kwenye iftari ambayo ameiandaa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nataka tuzungumzie naye machache. MC, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Shwari. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameweza kuandaa iftari kwa ajili ya walemavu na wewe pia umefika. Nataka uniambie kwa upande wako wewe, kitendo cha mkuu wa mkoa Paul Makonda kufanya issue kama hii kubwa, wewe kwa upande wako una neno gani la kumwambia?
Kwanza na kitu kikubwa cha kumpongeza kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatutambulisha Mungu, kwa sababu Mungu watu wote tunajua na kwenye maandiko yanasema Mungu ni upendo, God is love. Na ametuonyesha upendo mkubwa sana wa namna ya kuwapenda wenzetu, si tu kuhusu Wakristo na Waislamu, lakini pia hata watu wazima na walemavu. Amejaribu kuonyesha kwamba sisi ni wamoja no matter dini zetu, lakini sisi ni wamoja no matter ya viungo vyetu. Na hicho kitu kikubwa ambacho amekifanya, nina uhakika Mungu mwenyewe amefurahi, lakini pia hata role model wangu Mheshimiwa marehemu Mzee Mengi amefurahi kwa sababu ameona ya kwamba kila alichokuwa anakifanya kinaendelea.
Safi. Kuna kitu pia ambacho mkuu wa mkoa amekizungumza kuhusiana na watu mbalimbali kuweza kuwahudumia walemavu. Kwa upande wako wewe, kuona polisi, kuona waigizaji, pia watu maarufu kama nyinyi mnaweza kuwahudumia walemavu, huo umechukuliaje? Imekugusa kwa kiasi gani?
Mimi mwenyewe katika hali ya kawaida, yani hata kwenye kuwahudumia kama mlemavu wale watatu hadi machozi yalinitoka, kwa sababu katika hali ya kawaida sijawahi kufanya. Lakini katika hali ya kawaida tumekuwa katika ile hali ya kwamba walemavu wengi tunakutana nao kwenye viplefti, labda wanakuja wataomba, utatoa, na tukiwa tunajua kwamba unapotoa kwa yule mlemavu unapata sadaka. Lakini ninapoona kwa hii ambayo amefanya ibada, kwa sababu watu wengi sana leo tutapata baraka katika maisha yetu kwa sababu tumehudumia walemavu.
Safi.
Na amekataa yeye kuchukua ule utukufu wote ama baraka zote, lakini ametupa nafasi watu maarufu, watu wakubwa kugusa maisha ya watu wengine. Mheshimiwa Makonda amefanya kitu kizuri na kikubwa cha kukumbukwa.
Safi. Lakini mi binafsi kama presenter nilikuwa sijapata nafasi ya kukupa pole kwa sababu niliona upo katika tukio ambalo lilikuwa sio zuri, ulikaa ndani mule, ndio watu wengi walikuwa wanajiuliza MC Pilipili imekuwaje na nini. Labda kwa kifupi unaweza ukatuambia kuhusiana na hiyo issue.
Ile iko mahakamani, kwa hiyo hatuwezi kuiongelea.
Asante sana kwa kufika hapa na pia kwa interview.
Bwana, nashukuru sana bro. Tuko pamoja sana bro. Amano.